Makumbusho ya utumwa Karavani Serai. Ili jengo unaloona hapa, kipindi cha biashara ya utumwa lilikuwa likitumika kama guest house. Wafanya biashara wa utumwa walikuwa wakifikia hapa, lakini pia hata watumwa wenyewe, hii ndio ilikuwa sehemu yao kubwa ya kufika na kupumzika. Humu ndani kumejaa historia kubwa sana na za kuvutia na za kukupeleka wewe kuweza kufahamu tulipotoka na tulipokuwa na kufahamu mengi sana. Hii ni moja kati ya ile historia yetu ya kuweza kufumbua chanzo cha neno Bwagamoyo.
Karibu.
Asante sana ndugu yangu.
Mimi kwa majina naitwa Robert Richard, ni mwongozaji wa watalii katika mji wa Bagamoyo. Sasa eneo hili mnaloliona ni eneo la makumbusho ya utumwa katika mji wa Bagamoyo. Ni sehemu ambako inahifadhi watumwa kabla safari yao ya kupeleka Zanzibar. Lakini jengo hili linaitwa Caravan Serai, ndio jina la makumbusho yetu. Ila neno Caravan Serai limetokana na muunganiko wa lugha mbili tofauti ambazo ni Kiingereza pamoja na Kiarabu. Caravan ni neno la Kiingereza ambalo linamaanisha msafara. Ila Serai ni neno la Kiarabu ambalo limetokana na neno salaya. Salaya maana yake ni lodge au nyumba ya kufikia wageni. Kwa katika hicho kipindi chote cha karne ya 19 wakati biashara ya utumwa inafanyika, ili jengo lilikuwa matumizi makubwa mawili. Matumizi ya kwanza ilikuwa nyumba ya kufikia wafanyabiashara kama lodge, lakini vile vile ilikuwa ni sehemu ya mwisho ya njia za caravan, yani njia za kati za msafara. Kwamba watumwa ambao watokea Kigoma, Ujiji, Tabora wakifika katika mji wa Bagamoyo walikuwa wanapumzika hapa kabla ya kwenda Zanzibar. Lakini eneo ndio jina la mji Bagamoyo lilipozaliwa. Kwa moyo lilipozaliwa.
Jina la mji Bwagamoyo ulipozaliwa.
Kwamba eneo hili walipokea watumwa 50,000 kwa mwaka katika mji wa Bagamoyo. Na tukumbuke kwamba kipindi kile cha utumwa kulikuwa na njia tatu za misafara za watumwa. Tulikuwa na njia kuu hizo tatu, kulikuwa na njia kati, kusini na kaskazini. Kwa njia kati ilikuwa inatokea Ujiji, Kigoma, Tabora, Bagamoyo, na inasemekana ni njia ambayo ilikuwa inaleta watumwa wengi kusoma vitabu vya historia, kwa sababu baadhi ya watumwa walichukua zile nchi za Central Africa kama nchi za Congo, Rwanda, Burundi, wanakusanywa Kigoma, Ujiji, wanaanza safari ya kutembea kuja Bagamoyo.
Hii picha inaonyesha biashara utumwa, safari zake zilipokuwa zinaanzia. Hii ni Kigoma na hili ziwa Tanganyika. Watumwa walipokuwa wanachukuliwa msururu unavyoenda. Kuna watu ambao walikuwa dhoofu walishindwa kuchukuliwa, wanachukuliwa wale watu ambao wanaonekana bado wana nguvu. Msafara wao ulienda, na pindi wanapofika katikati sasa unakutana na kuna watu wengine wameelemewa na mizigo na wamechoka kabisa. Wapo wanaosaidiwa mizigo na kuachwa hapo, wengine wanafariki hapo hapo kama picha inavyokuonyesha hiyo. Na msafara unaenda mpaka unafika katika jengo hili. Nadhani unaona hii picha, Caravan Serai sasa. Jengo lile pale unaliona juu pale. Na huu msululu na Mwarabu yupo hapa sasa anawaambia wakazane ili waweze kufika Caravan Serai. Hapa tulipo ndio jengo lenyewe lile pale. Lakini wakishatoka hapa ndio wanapelekwa sasa katika soko la watumwa kwenye biashara yenyewe sasa. Hapa ni Zanzibar sasa kwenye soko kuu la watumwa. Wakitoka Caravan Serai wanapelekwa hapa kwenda kufanya hiyo biashara ya utumwa, na tunaona watoto pale wapo, kina mama, kina baba. Kwa hiyo picha inakuonesha jinsi ya misururu ya watumwa ilivyokuwepo, inavyoenda, ilipokuwa inafikia. Na hili ni jengo, nasema katika historia ni jengo kubwa sana, inafuata wewe pia uweze kuja kulitembelea. Hawa watu walilala hapa.
Vitabu vinaonyesha kwamba biashara ya utumwa imefanywa sana na Waarabu na Wahindi, lakini hata sisi wenyewe wazawa tulishiriki katika biashara ya utumwa. Kivipi? Kumbuka kwamba wakati wa Tanganyika tulikuwa chini ya machifu. Machifu wenyewe ndio walikuwa mawakala wa wafanyabiashara ya utumwa. Kwa wao walitumika kutuuza sisi kwa wafanyabiashara ya utumwa.
Chanzo. Tumesikia hiyo kwamba machifu wenyewe walikuwa ni mawakala wa wafanyabiashara ya utumwa. Na hii meza tunaona mbele hapa zilikuwa ni zawadi ambazo machifu wetu walikuwa wanalaghaiwa na wafanyabiashara ili waweze kupeleka watu sokoni. Tukiziangalia hapa tunaona vitu vingi, vyungu, vitu vyenye thamani na vitu vya kale kabisa. Ukiviona unaviona hapa. Kwa kawaida unaweza ukacheka kusema ili sufuria kweli chifu analichukulia, mabakuli ya shaba. Leo hii ukipewa mtoe mtoto wako utaweza kutoa?
Ikumbukwe kipindi cha biashara ya utumwa hakukuwa na pesa. Hii unaona nimeshika hapa inaitwa pishi. Hii ilikuwa inatumika sana kipindi hiko cha zamani. Kwa mfano mjomba anaweza akaenda kwa chifu na mpwa wake, akaomba apewe pishi 10 labda za mahindi au pishi 5 kwa kubadilishana na mpwa wake. Kwa hiyo hichi ndio kilikuwa kinatumika kama kipimo cha pishi. Kwa hiyo unachotewa moja mpaka ifike 10, wewe umepata mahindi. Kwa hiyo anamwacha mtoto kwa chifu kupelekwa kwenye biashara ya utumwa, yeye anarudi na mahindi nyumbani kwake wakapata iko chakula. Hii ndio pishi, nadhani unaiona vizuri sasa. Watu walikuwa wanabadilishana hadi kwa chakula bwana.
Wakati wa biashara ya utumwa, watoto waliokuwa wanapelekwa utumwani au sokoni, wenyewe bei zao zilikuwa ziko juu sana. Kwa sababu gani bei zao zilikuwa ziko juu sana? Mtoto yeye walikuwa wanaamini kwamba ataishi muda mrefu, hivyo atatumika kwa muda mrefu sana, ndio maana bei zao ziko juu sana. Lakini ukitizama hiyo picha unaona kwa jinsi gani mateso ambayo alikuwa anapitia. Kwa mfano tizama alivyofungwa mnyororo miguuni na hilo jiwe ambalo alikuwa amefungwa kwa pale juu. Ni kweli utumwa ulikuwa na mateso makubwa sana, haijalishi mtoto, mama wala baba.
Imba njoo Bagamoyo, fanya uje Bagamoyo.
Chanzo.
Hebu tuwekee sasa kwenye uwazi kabisa, ikiwa nyeupe kabisa, kwamba chanzo cha mji kuitwa Bagamoyo ni nini?
Mwanzo wa kuitwa Bagamoyo kwa sababu
Kwa sababu ulituambia mwanzo palikuwa panaitwa Mzizima.
Mzizima, ukanda huu mpaka Dar es Salaam wote Mzizima.
Sasa chanzo cha kuitwa Bagamoyo.
Aha. Chanzo cha kuitwa Bagamoyo, misafara yote inakotoka ya watumwa wanakuja na wimbo huo wimbo, wanakuja mpaka kuna sehemu tunaita kwa Nasololiku kwa sisi Bagamoyo, lakini baadaye ikaitwa Caravanserai. Caravanserai House, last point of the caravan. Wale misafara yote inakotoka waliobeba kama meno ya tembo, mizigo, sijui ng'ombe, mbuzi, wanakuja mpaka kwenye jengo hilo, ndio mwisho wa misafara. Wanafunguliwa pingu zile za mikononi, wanaambiwa Bagamoyo. Lakini wanakuwa na wimbo wanaimba, twende mji mzuri, mtakunywa tembo, mtakwenda kuona kina mama wanasuka nywele, wanacheza ngoma nzuri. Hiyo ni Bagamoyo, utatuliza moyo wako vizuri.
Walikuwa wanasema kwamba kubwaga moyo ni ile kwamba watu walivyokuwa wakija kutoka kule wao watumwa kufika hapa Bagamoyo katika hili soko, walikuwa wanaambiwa wabwage moyo.
Mheshimiwa, neno hilo silijui, maana mimi ni mgeni hapa, ni mtu wa kuja. Yeah. Mimi ni mtu wa visiwani huko. Yeah. Sasa hapa nikuja na mimi nikajangu nikajibwagia moyo tu. Kwa sasa sijui maana ya Bagamoyo zaidi, historia yake mimi sifahamu. Lakini ukitaka kwenye majiti mimi ndiye bingwa wao. Yeah.
Watumwa walivyokuwa wakifika Bagamoyo wanaambiwa kwamba bwaga moyo. Bwaga moyo ikiwa na maana kwamba pumzisha nafsi yako, hakuna tumaini la kurudi nyuma. Yaani kwa hiyo wakae wa relax, wabwage moyo, chochote kinachokuja mbele yao inabidi wakabiliane nacho. Kiujumla neno lenyewe au mji wa Bagamoyo ni matokeo ya biashara ya utumwa.
Chanzo ndio kipindi unachokitazama hivi sasa, na mimi nilikuwa mbele yako hapa naitwa Mombeki, na tulikuwepo Bagamoyo kuweza kutafuta chanzo cha neno Bagamoyo, lilitokea wapi jina la Bagamoyo na vipi likawa Bagamoyo. Tumepata majibu mengi sana ya swali hili kwamba chanzo cha neno Bagamoyo ili ni neno lililotolewa na machifu wetu, kwa maana ya kwamba ukifika katika mji huu ni bwaga moyo wako, kuwa tayari kwa lolote, hakuna lingine la ziada. Ni mji ambao wa kupumzisha nafsi yako, utakutana na wamama wazuri wakiimba, lakini ndio mwisho wa hatima yako. Lakini pia likabadilika kwa Bagamoyo ni kutokana na wafanyabiashara wa utumwa kushindwa kuitamka W ikawa Bagamoyo, wakatoa W ikawa Bagamoyo, ndio tunaitumia mpaka hivi sasa. Ila mimi nitabaki kutumia kuwa Bagamoyo kuweza kukumbuka kumbukumbu ya wazee wetu walopitia. Ulikuwa unatazama Chanzo, na hapa ndo Karavani Serai, kama nilivyofungua na ndivyo ninavyofunga. Tuonane tena next week.
Chanzo.